Gathered in your presence for a season like this,
Oh, yes, Lord.
when our souls are direly in need of you.
Yes, Lord.
There's no spirit like you, God.
Yes, Lord.
There's no power that your power, Lord.
Yes, Lord.
You're sweet, you're sweet.
Yes, Holy Ghost.
We thank you, Holy Ghost of the living God.
Without you, without you.
As we worship in this session, as we worship in this season, as we worship in this time, as we worship in this night, in this morning, in this afternoon, may you let your whole body, your heart and spirit be filled with the power of God. Thank you, Lord. It is good to be in a moment of worship. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is done in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptations, but deliver us from evil. For thy is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen.
Amen. Amen.
We call him Mighty Man of War. Grace.
We worship you, King of Kings.
We worship.
Just raise your hands up and worship the Lord.
Hallelujah.
He's the King of the Kings, the Lord of Lords.
Yes, he is.
He's a mighty man of war. He is worthy to be glorified. Just worship the Lord.
We worship.
Just worship the Lord.
We worship.
Magnify the name of the Lord, for he is good and his mercies endure forever.
Hallelujah.
We worship you, Lord.
Oh,
We worship you, Lord.
We worship you.
Lord.
We worship you, Lord.
Mighty man of war.
Mighty man of war.
Mighty man of war. Lion of Judah, we bow down and worship you. Yahweh, Yahweh, come and do what only you can do. Mighty man,
Mighty man of war.
Lion of Judah, we bow down and worship you.
Yahweh,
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 Yahweh, come and do what only you can do.
Call mighty man,
Mighty
Man of war,
He's the Lion of Judah.
Lion of Judah, we bow down and worship you.
Yahweh, Yahweh,
Yahweh, Yahweh, come and do what only you can
We love you, The name of the Lord.
Yahweh.
He's a
You are
We call you
mighty man of war.
uncomparable.
He's a
Jesus.
You are the
We
mightier than
mighty
call you my
thunder.
man of war,
He's a mightier than the storms.
Yahweh. We call you our
the King of
He's a
Redeemer.
kings, the
mightier than the
We call you
Lion of
sea, He's a
our comforter of our
Judah,
mighty man of war.
hearts, oh my God.
We
the
Oh
worship you,
everlasting
Jesus, we
Lord.
God you
We
bless you.
are.
bow down before
We bless you,
We bow
you. We
Jesus Christ.
down to worship.
say thank you, King of the glory.
You are worthy, Lord. You are mighty, Jesus.
Lion of war,
Oh,
We bless you,
mighty
nobody but
Jesus.
man,
We
you.
mighty man.
praise you, my Jesus.
Oh,
We worship you, Lord.
You are our healer, oh Jesus.
you are Jehovah, and that is your name.
We uplift you, my Redeemer. Jesus, my Father.
Jehovah is your name.
Yahweh is your name, Jesus.
We worship you,
Yahweh is your name, my God.
Jehovah is your name.
Jesus.
We thank you, my God.
Mighty warrior.
We thank you, King of glory.
We
It's not like you, Jesus.
We bless you, my
worship you.
We worship your holy name.
Redeemer.
We worship you, Jesus.
Oh, thank you, Jesus. You are mighty.
We thank you, Lord. Jehovah is your name.
We worship you.
Thank you, Jesus.
We worship you. We worship you, Jesus.
Yes, Jesus.
We worship you. We worship you. We worship you, Jesus. We worship you.
We worship you. We worship you. We worship you, Jesus. We worship you.
We worship you.
We worship you.
We worship
We worship you, Jesus.
We worship you.
We worship you.
We worship you, Lord.
We worship you.
King of Kings.
We worship you, Jesus. We worship you. We worship you. We worship you, Jesus.
Hallelujah.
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 Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. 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 Jesus. Hallelujah. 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 Jesus. Hallelujah. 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 Jesus.
Worship, hallelujah.
Hallelujah.
Sing hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. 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 Jesus.
Thank you, Holy Spirit.
Oh, precious Savior, Lord and friend, we come to honor you as King.
Father, we honor you, Jesus. Thank you, Jesus.
A joyful song we raise as anthem to our awesome God.
We raise as anthem to an awesome God.
Oh, precious Savior, Lord and friend, we come to honor you as
Precious Savior, Lord and friend, we've come to honor you as King.
a joyful song
Our joyful songs we rise as anthem to an awesome God.
as anthem to God. We worship,
We worship you, we worship you, we worship you, Jesus. We worship you, we worship you, we worship you, Jesus.
worship you.
We worship you, we worship you, we worship you, Jesus.
We worship you, Lord. Thank you, Jesus, for your faithfulness, O Lord. There's none like you. Hallelujah. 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 Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Thank you, Holy Spirit. Father, in the mighty name of Jesus, we are singing a new song this new day as we say we worship you, we worship you, Jesus.
Jesus.
As we say hallelujah to you, from the depth within our hearts, we want to sing a song.
Worship you,
We want to sing a new song to you. We elevate you and we glorify you. Na tunatangaza ya kwamba umeinuliwa katika mioyo yetu sana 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 katika maisha yetu Bwana, juu ya vitu vyote ambavyo tunavitambua, juu ya vitu vyote ambavyo tunavipenda, juu ya vitu vyote ambavyo tunavidhamini. Bwana, tunatangaza ya kwamba you are the position number one.
You are Shalabakayando.
You are the number one position. God, we consecrate your name.
Your name is hey.
You have no rival in our hearts. Hakuna wa kushindana na wewe.
Hakuna, hakuna
Hakuna wa kupigana na wewe. Oh, Jehovah God, we sing hallelujah. We sing, we worship you. We sing, we exalt you. You, the mighty man of war, the mighty man of valor, you who fight our battles.
Lion of Judah.
You're the one who raises us up when we are down. You're the one who encourages us when we get discouraged, when we are disoriented, when we are hit hard by the world, by the sun of the world, when we are smitten by the heat of this world, when we are smitten by the power of the moon tonight, every night.
Yes, Lord.
God, you're the one who refreshes us. What do we say before you?
Say thank you.
Oh God, we join the stars of heavens. We join the moon and all the entire creation.
Worship.
Lord, we adore you today. Eternal Father, we praise you. We join together with all our viewers, everyone who loves Jesus, everyone who exalts Jesus, everyone who has been converted by the power of Jesus Christ.
Yes. Yes.
Father, we join together and we bring common worship. We bring common adoration.
Yes.
We bring common thanks.
Yes.
Tunaweka sifa zetu Bwana kwa kikapu kimoja.
Yes, Lord.
Tunaweka ibada zetu kwa kikapu kimoja. Tunainua maabudio yetu mbele zako Bwana. Tunaomba yakuwe manukato mbele zako. Dhabihu hizi zikubalike, ziweze kukubalika mbele zako Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Manukat.
Yes, Jesus.
Tuseme nini Bwana? Si wewe umeruhusu macho yetu yaone mwangaza wa siku.
Thank you, Jesus.
Kuna wale walifunga macho usiku wa leo
Yes.
na hawakuona mwangaza wa siku hii, lakini sisi we are enjoying the light of the day. We have not paid for this. Hakuna gharama tumegharimika Bwana.
Hallelujah.
What do we say before you? What do we say before you?
There's nothing we can say.
What do we say before you, Bwana?
We just want to say thank you, Lord.
Unafanya mambo yaliyozidi kuelewa kwetu.
Oh, haufananishi, haufananishi, haufananishwi.
It's not our merit, it's not by our goodness. Sio mema tuliyoyatenda Bwana, bali ni fadhili zako.
Fadhili zako,
Thank you. Let your heart thank God.
yale umetenda Baba,
Let your heart tell Jesus
yote ni makuu, maana wayatenda
you love him. Lord, you are great. You are great.
kwa upendo.
You are great.
You are great,
In all the horizons,
you are great God,
from everlasting to everlasting.
everlasting to everlasting God.
Yes, King Jesus, you are great.
King Jesus, you are great.
Nothing, Nothing can be compared with you.
Nothing compares to you, Lord.
We allow our hearts to love you.
We love you, Lord.
We allow our souls to meditate
Our souls think about you.
about your beauty,
Think about you, Lord. We think about We think about you, Lord.
to meditate over your greatness, to meditate about the sweet love that you have showered into us.
You shower your blessings upon
You have lavished us with your love, goodness, and beauty.
Yes, Lord, we love you.
We love you, Lord.
We love you, we love you, we love you,
Thank you, Holy Spirit.
We adore you, Lord. We lay our lives before your throne. We love you, Lord.
We love you, Lord. We adore you, Lord. Jesus, Lord. We lay our lives before your throne.
We say we love you, Lord.
We love you, Lord.
And we adore you.
We adore you, Lord.
We lay our love
We lay our lives before your throne.
with our hearts. We love you, Lord.
We love you, Lord.
We adore you, Lord.
We adore you, Lord.
We lay, we lay.
We lay our lives before your throne.
Oh, say we love you, Lord.
We love you, Lord.
We adore you.
We adore you, Lord. We lay our lives before your throne.
No one like you, Lord.
None besides you, Lord.
No other God
No but you. We lay our lives before your throne.
No one beside you, Lord.
None besides you, Lord.
No other God but you.
No other God but you.
We lay,
We lay
our lives before your throne.
we declare we love you, Lord.
Jesus, we love you, we love you, Lord.
We adore you.
We adore you, Lord.
And this life we lay.
We lay our lives
Before your
This is our declaration. We love you, Lord.
We
We love you, Lord.
We love you, Lord.
We adore you, Lord.
We lay our lives before your throne.
We are reading Psalm 84. I read verse 10. For a day in your courts is better than 1,000 elsewhere. I would rather be a doorkeeper in the house of God than dwell in the tent of wickedness. Siku moja katika uwepo wa Bwana imeshinda siku 1000 pengine popote. Siku moja, spending single day in the presence of God is better than spending 1,000 days elsewhere, the psalmist says. And he continues to say, part B of verse 10, I would rather be a doorkeeper in the house of God than dwell in the tent of the wickedness.
Oh, yes.
Where do you spend your time? A day with God is better than a day that you can spend with the president of this country. The good things that you believe or you think you can get If you spend a day in God's presence, is better than 1,000 days, even in State House or everywhere else. Because in the presence of God, there is all that you need. Ukikaa na watu, they can give you what they have,
Amen.
but there's so much that they are not able to give you. And that's why Psalmist is saying, if only I have a privilege to spend a day in God's presence and his rays shine upon me, as we are going to see verse 11. I stand or I spend time in his presence for one full day is better than spending 1,000 years away from God's presence. Na anasema afadhali nikuwe watchman pale tu kwa geti ya Mungu kushinda kukaa ndani ya hema za watu waovu. Sikiliza verse 11 vile anaendelea kusema, for the Lord God is sun and shield. The Lord bestows favor and honor. No good thing does he withhold from those who walk uprightly. For the Lord, he explains, for inajaribu kuelezea kile kilikuwa kimeanza pale mbele. Ati afadhali kukaa siku moja katika uwepo wa Bwana kushinda siku 1000 pengine popote, no matter how sweet and how good that other place. Anasema afadhali kuwa watchman, hata hauko ndani lakini uko pale nje, you are watchman, you are doorkeeper, kushinda kuingia ndani ya hema za wale ambao ni waovu, inside reveling and partying and doing everything else, but outside the presence of God. Na huyu mwandishi anasema sababu yake ni hii, verse 11. For the Lord God is a sun. Yeye ni jua na yeye pia ni ngao.
Amen.
Jua huchomoza, na wakati jua limewaka linatuma miali yake. Na Malakai asema ya kwamba miali ya jua la Mungu huleta uponyaji. Miali ambayo inatoka kwa huyu jua, Mungu anajiita jua. For the Lord God is sun. Miali yake ikikupambazukia, my brother, magonjwa hayawezi kustahimili hii jua. Miali yake ikikupambazukia, pingu za umasikini zinakatika. Once in the presence of God and his rays radiate to you, they shine upon you. All the fetters, all the bondages, every heaviness of the heart, every oppression, your oppressors cannot stand the presence of God. And the psalmist had this revelation and he desired, I better spend a single day with God. His rays brings about healing to my soul. His rays carries healing. Miali ya jua la Mungu inaleta uponyaji. Na anasema ya kwamba yeye Mungu ni jua. Do you feel cold in your heart? Je, unahisi moyo wako una baridi baridi? Expose yourself. Spend time before him. Tukiwa tumeshikilia tu hapo, tukiwa tu tumeshikilia hapo, tunaona ya kwamba Malachi anasema, Malachi 4 akinena kumuita Mungu jua, this metaphor, ana explain hivi, Malachi 4 verse 2. But for you who fear my name, the Sun of Righteousness Jua of righteousness shall shine, sorry, shall rise with healing in its wings. You shall go out leaping like calves from the stall. Malakai akitumia jina, akimuita Mungu jua, anaielezea vizuri, anasema ya kwamba nyinyi mnaomwogopa Mungu hamukai katika hema za waovu. You draw near to him, you get exposed to him, kwa sababu ili uweze kukaa katika presence ya Mungu, you fear him, you love him, you draw close to him. Malachi is saying this pertaining huyu anayejiita jua, kwenyu mnayempenda, but for you fear my name, nyinyi mnaniogopa jina langu. The Sun of Righteousness shall rise. Jua la utakatifu litaangaza, with healing in its wings. Miali ya hii jua, miali yake, mabawa yake yakipambazuka, yakifunguliwa, there is healing in its wings, and you shall leap like calves from the stall. Utaruka ruka kama ndama ambaye amefunguliwa kwa zizi lake. Tulikuwa pale ushago, ukifungulia ndama ambaye alikuwa amefungwa siku nyingi kwa ile zizi lake, anaruka, anatupa miguu, amekuwa refreshed. And the psalmist had this revelation, and how I desire we have it as well, that a day in God's presence, spending time exposing yourself to Yahweh, the great I am, is better than looking for help elsewhere, than for spending time elsewhere. And he is saying, a day in your court is better than 1,000 elsewhere. 84 Psalm verse 10. I would rather be a doorkeeper in your house, in the house of my God, than dwell in the tent of wickedness. For the Lord God is sun and shield. We continue from where we left. Verse 11. Yeye ni jua, na amejielezea vizuri katika Malachi 4. Jua hii katika mabawa yake, miali yake inaleta uponyaji. Are you sick? The rays of the one calling himself sun, when they permeate, wakati imechomoza, umejiexpose kwake, magonjwa yanakauka. Naonanga watu wakipigwa zile radiation, wale ambao wako na kansa wakichomwa na ile miali, yale makali ya ule ugonjwa inaondoka na inachomeka. Kuna miali, kuna mole x-ray, kuna rays ambazo unaweza jiachilia kwake, zimeshida hizo ambazo zina watu wanachomwa nazo kwa hospitali. The rays of Yahweh. You can expose that situation to the rays of God. He is sun. Wacha kupambazukie. Wacha pambazukie hali yako iliyojaa giza. Wacha pambazukie afya yako. Wacha pambazukie maisha yako yaliyojaa dhambi. Atakuondolea uovu. Have you been walking in darkness? Have you been treading a gloom path? Njia ambayo imejaa giza. Expose yourself to the sun. You know something about sun, brother? You know something about sun, Fred, sister? There may be sun outside, lakini kama utakaa underground, unless you expose yourself to where the rays of the sun are, haitakuangazia. Wengi wamekosa kuona nguvu za Mungu kwa maana wameenda hema za waovu, wameenda mbali na yeye. Na ndiposa mwandishi akasema, I better come close to the house of God. A day is better than 1,000 elsewhere. Afadhali kuwa doorkeeper kushinda kuenda kule katika hema za waovu. Toka katika hizo hema za waovu. Draw near to God. Come to church. Come to the fellowship with God. Get closer to God.
Mtafute maadamu apatikanapo. Miali yake ya jua ikichomoza inakuondolea giza la maisha. Kama unahisi baridi, umekosa furaha, umekosa amani, mwandishi anasema huyu anaitwa jua. Yeye Jehova ni jua. Afadhali jua kushinda baridi. Afadhali kuangaziwa na jua kushinda giza. Jua ni nzuri. Jua linaleta joto, linapendeza, linaleta uponyaji kwenye miali yake. Aendelea kusema the same verse 11 ya kwamba God is also a shield. He is a shield. Yeye ni ngao. Kazi ya ngao ni kupatiana protection. Ukitupia polisi mawe akiwa na ngao, badala ya mgonge yanagonga ile ngao, yanaanguka chini. Ngao ni kizuizi cha attacks. Ngao huzuia mashambulizi. The Bible calls our God, she calls our God rays. He calls him sun as well as shield. Who is your shield? Kuna wale wamefanya pesa ngao yao. Kuna wale wamefanya wanasiasa ngao yao. Kuna wale ambao wamefanya wizi ngao yao. Wengine wamefanya masomo ngao yao. Wengine wamefanya their spouses ngao yao. Who is your shield? Hawa ambao wamefanya kuwa ngao, ujue hawezi wakazuilia uchukue attack. Pesa zinaweza kuwa ngao to certain extent, lakini kuna mambo ambayo pesa haziwezi zuilia. Magonjwa hayajui ngao ya pesa. Mapepo hayajui ngao ya pesa. Ajali hazijui ngao ya pesa. Uchawi na ushirikina haijui ngao ya pesa. Wengine wamefanya wachawi kuwa ndiyo ngao yao. Wengine wameenda huko Mombasa na Ukambani na kwingineko, wameanza kuenda kutafuta ngao na ilizi zikuwe ngao yao. Brother, hizo ni vitu hazitakusaidia. Maisha yako yasipolindwa na Jehova, unafanya kazi bure. Make God your shield. The Bible tells us this hour, this special moment, that God is our sun and God is our shield. Are you sick? Don't seek for healing from evil ways. Usiende hema za waovu. Tell God from now henceforth, Lord, forgive me for my yesterday mistakes and sins. But from today, I put you in front of me. From today, I call you my shield. Oh, this shield. He will protect you, brother. He will protect you, sister.
Yes.
He will protect you during the day, during the night. Jua halitakuchoma mchana, wala usiku mwezi. Mshale unaoruka mchana hautakupata. Hakuna mshale, hakuna neno ovu, hakuna mapatano ya giza, hakuna mashambulizi yaliyowekwa kinyume nawe itafanikiwa katika kazi yake. No weapon fashioned against you shall prosper, shall excel, because you are shield. You have made God to be your shield. Make God your shield from today. Invite him in your life. Let him shield your business. Let him shield your family. Let him shield your career. Let him shield your children. Let him shield your future. Let him shield your body. Let him shield your soul. God, we call you our shield. The Lord bestows favor and honor. The Bible continues to say, yeye hutoa kibali na heshima. Kibali na heshima. Kibali na heshima Bwana anazipeana. He bestows them. He gives them out. And the Bible finally says, no good thing, no good thing does he withhold from those who walk uprightly. Anything good anything good for you. He does not withhold. He does not withhold from those who walk uprightly. If your walk has not been upright, be restored. Come back to God. Call him your shield. Finally, verse 12, the psalmist says, O Lord of hosts, blessed is the one who trusts in you. O Lord of hosts, Bwana wa majeshi, kubarikiwa ni yeyote na wote wanaokutumaini. That is the word of God. For a day in your court is better than 1,000 elsewhere. I would rather be a doorkeeper in the house of God than dwell in the tent of the wickedness. For the Lord God is sun and shield. The Lord bestows favor and honor. No good thing does he withhold from those who walk uprightly. O Lord of hosts, blessed is the one who trusts in your name. Holy Spirit of Jesus.
Thank you,
Lord, you know what your people have been trusting. A lot of people have been spending their times outside your presence. A lot of people have been spending their times in the tent of wickedness. Jehovah, we choose to say like the psalmist, would rather spend a day in your presence than 1,000 elsewhere. Your word tells us you are son. Bwana, tunaomba upambazukie huyo mama ambaye ametembelea giza siku nyingi. Yawezekana hakuwa na ku-acknowledge, hakuwa na kutambua. My sister, if you have not been walking in the paths of God, pray for forgiveness. Kama umekuwa ukitembelea njia za uovu, yawezekana baridi unaopitia katika maisha, umeondolewa ukuta, kwa sababu Mungu anasema ya kwamba yeye ni ngao, yeye ni ulinzi, yeye ni ngao na ni ulinzi, na yeye hatazuilia kitu kizuri kwa wale wote wanaotembelea njia za utakatifu. Je, yawezekana umetembelea njia za dhambi na diposa umekuwa exposed, umekuwa target ya nguvu za giza. Devil is a bad devil. Mshahara wa dhambi ni mauti. Yawezekana umetembelea maisha ya dhambi. Kwa dhambi kuna kuvuna magonjwa, kuna kuvuna uzito, kuna kuvuna kuvunjika kwa jamii, kuna kuvuna magonjwa. But God is a merciful God, is a loving God. Oh, come, let us return to the Lord. Oh, come, let us return to him. Oh, come, let us get back to our Father. Oh, come, let us repent before him. Zakarabababababa shatabozendere. Zakoyamazanda.
Lord.
I feel persuaded that we confess and we turn back to God. Tuambia ya kwamba amuka wewe uliyelala, na nuru ya Bwana itakupambazukia. Mara Kaya amemuita ya kwamba katika mabawa yake yeye aitoe jua yamebeba uponyaji. Lilia Bwana, ondokea uovu, ondokea dhambi, ondokea tamaa za mwili, ondokea tamaa za macho, ondokea mipango ya kando, ondokea wizi. Ambia Bwana, nisamehe, nitakaze Bwana, ninakurudia Jehova, naomba utakazo wako Bwana.
Naomba msamaha wako Bwana, naomba kuoshwa. Niangazie, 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 niangazie Bwana, niangazie, niangazie Bwana. Wote ambao wanapata attacks za kishetani usiku, naomba kwa jina la Yesu, kuanzia siku ya leo jifiche chini ya hii ngao. Pepo ambazo zimetumwa kutoka majini, roho za jangwani, roho za baharini, maagano yote yaliyofanywa ili ya kuhangaishe wewe ambaye unapata attacks usiku, unapata attacks mchana, magonjwa yanakaa yakikurudia. Every other time you are getting attack, declare with your mouth according to the Psalms 84 that the Lord is sun and the Lord is my shield. Natangaza ya kwamba Jehova ni ngao yangu. Roho zote chafu, ndoto chafu, roho za magonjwa. Yawezekana kwenu kuna pattern ya mauti, mumekuwa mkipata attacks za mauti kila mwaka, lazima muzike watu. Hizo ni mishale za sumu, hizo ni mishale za kishetani. Jehova anasema yeye ni ngao, anawalinda watu wake. Jiweke chini ya hii ngao, tubu dhambi za familia yenu na useme ya kwamba Mungu, yawezekana tuliondokea njia zako, tumekaa katika hema za waovu, tumekaa katika hema za kutenda dhambi, za pombe na uovu na ushirikina, tumekaa katika hema za ukahaba, tumekaa katika hema za raha, tumekaa katika hema za kutambua Mungu. Na yawezekana ya kwamba Jehova hajakuwa ngao yenu, ya kwamba familia yenu imekuwa vulnerable, imekuwa under attacks. You can engage in prayer as you call upon the Lord, as you make confession for your family. Yawezekana kwenu kumekuwa na attack ya divorce. Watu wa kwenu wakiolewa lazima wakuwe na divorce. Those are patterns, demonic patterns ambazo zinatoka kwa shetani. Unaweza sema ya kwamba Jehova ni ngao ya jamii yetu. Ninatangaza na ninaomba, simama katika mwanya, simama katika mwanya, make confession. Yawezekana ya kwamba there is a demonic attack ambayo imekuwa ikirikaa katika maisha yako. Jehova ni ngao, Jehova ni ngao, Jehova ni ngao. Mwambie Bwana, ninakuita ngao, nasimama juu ya msingi wa neno lako ambalo lasema ya kwamba wewe ni ngao. Linda familia yetu, linda mama yangu, linda baba yangu, tulinde na magonjwa, tulinde na uchawi, tulinde na divorce, tulinde na separation, tulinde na mambo yote mabaya. Every demonic attack, we declare Jehovah is our shield. Taifa letu kama Kenya tunatangaza kwa jina la Yesu, Mungu wa mbinguni, yeye ndiye ngao la Kenya. Wapendwa, wacheni tutangaze. Kuna mataifa mengi yanatuchukia, kuna majirani wengi wanatuchukia, lakini tunaweza tangaza kulingana na Zaburi ya 84 mstari wa 11 kwamba Jehova ndiwe ngao, atalinda mipaka yetu kinyume na maharamia, kinyume na terrorist, kinyume na mataifa yote ambayo yangetaka kuona downfall ya Kenya. The Lord will protect our nation. The Lord will protect our cities. He is our shield. He is the shield of our health. He is the shield of our families. He is the shield of our destiny. Hatutakufa kabla ya wakati. Mishale inayotembea mchana, Bwana atatulinda, Bwana atatuhifadhi, Bwana atatuzuia. In the mighty name of Jesus. Katika njia ya maombi, nataka tusome Zaburi 91 in a prayerful manner as we believe these statements. He who dwells in the shelter of the Most High, Psalm 91 verse 1, and declare by faith, this is my portion. He who dwells in the shelter of the Most High will abide in the shadow of the Almighty. Say, this is my portion. I say, we say, this is my portion.
This is my portion.
Yes, he will abide in the shadow of the Almighty. May this be your portion.
Amen.
May you abide in the shadow of the Almighty.
Amen.
I will say to the Lord, My refuge and my fortress, my God in whom I trust. Say, this is my portion.
This is my portion.
Yes, you will say of the Lord that he is your refuge and your fortress, your God in whom you trust. Verse 3. For he will deliver you from the snare of the fowler and from the deadly pestilence. Say, this is my portion.
This is my portion.
May it be your portion. May the Lord deliver you from the snare of the fowler and from the deadly pestilence.
Amen.
Verse 4 says, he will cover you with his pinions. Under his wings you will find refuge. His faithfulness is a shield and a buckler. Say, this is my portion.
This is my portion.
Bwana atakuficha na mabawa zake, atakuweka chini, utapata uvuli kwake.
Amen.
Uaminifu wake utakuwa ngao yako na kigao. Verse 5. You will not fear the terror of the night, nor the arrow that flies by the day.
Oh yes.
Say, this is my portion.
This is my portion.
Yes, may the Lord make it. You will not fear any terror at night. Nguvu za wachawi, nguvu za mapepo, maagano yote ya baharini ya kuzimu, masinagogi na madhabahu yote inayoinuliwa na ufalme wa giza, vioo vya kipepo na kia uganga, everything that targets you, you will not fear the terror of the night, nor the arrow that flies by the day.
We not fear. We not fear.
Mishale yote na mikosi yote na ajali zote za mchana, they will not be your portion. The Lord will protect you.
Amen.
Verse 6, nor the pestilence that stalks in darkness, nor the destruction that wastes at noonday. Mashambulizi na vitu vyote vinavyogizia kwenye giza na mashambulizi ya mchana hayatakuguza. Say, this is my portion.
This is my portion.
1,000 may fall at your side, 10,000 at your right hand, but it will not come near you. Say, this is my portion.
This is my portion.
Hata ukiinukiwa na 1,000 na watu 10,000 wakuinukie upande wako wa kuume, hawataweza kukukaribia. You will only look with your eyes and see the recompense of the wicked. Say, this is my portion.
This is my portion.
Utajionea maadui zako tu na macho wakipigwa na wakitahayarika. Because you have made the Lord your dwelling place, the Most High, who is my refuge, no evil shall be allowed to befall you. Say, this is my portion.
This is my
No plague, no plague will come near your tent. For he will command his angels concerning you to guard you in your ways. Say, this is my portion.
This is my portion.
May it be so. May God command his angels concerning you to guard you every day. Malaika waamrishwa wa kuhifadhi ukienda na ukirudi, ukienda kazini, watoto wako wakienda shule, ukijifunika blanketi ulale, malaika wa Jehova waamrishwe.
Oh yes.
Tunatangaza Zaburi 91 ni sehemu yetu. Tunajifunika na hili neno, tunalisadiki, tunalipokea, tunalikumbatia, tunalikiri na kinywa vyetu, na kupitia hili neno tunatangaza ya kwamba kile Bwana amesema kwa hii Zaburi chatokea katika maisha yetu.
Yes. Yes.
On their hands, this is the angels, they will bear you up, lest you strike your foot against the stone. Say, this is my portion.
This is my portion.
You will tread on the lion and under the young lion and the serpent you will trample underfoot. Utakanyanga nyoka, utakanyanga simba, utakanyanga nyoka, na pia utakanyanga mwana simba, wanyama walao, wanyama hatari, mapepo na nguvu za giza, vitu mbaya ambazo hutambaa na tunaishi nazo hapa duniani. Bible yasema tutazikanyanga chini ya nyayo zetu. May this be your portion. You can say amen.
Yes, in the name of Jesus.
Amen.
Because he holds fast to me in love, I will deliver him. I will protect him because he knows my name. Oh, Kwa sababu anajishikilia kwangu, Bwana anasema. Because he holds fast to me in love. Kwa sababu ananikumbatia kwa upendo. This is the share and the portion of those who love the Lord. He is promising to deliver you, brother. He is going to protect you because you know his name. Zakoyabazetaba. Razakaya mama marimashende.
He sees
Zeta ya mama mama marima zetereba. Open your heart to God.
I hear me when I call.
Rakaya mama masheta baraba zendeba. Razekaya mama mama mashetereba zandorobo.
He knows my name.
Jesus, protect your people. Tusaidie kukukumbatia Bwana. Tunaomba ukuwe ngao yetu.
He knows
Be the roof of our hand.
name.
Be our fortress, Lord. Be our hiding place. Bwana, tunajificha chini yako.
He sees his
Tunaficha watoto wetu Bwana. Tunaficha wale ambao ni wagonjwa. Magonjwa hayatawameza. Nguvu za kaburi hazitaweza kuwavuta. Katika jina la Yesu, pray for your family safety. Ombea ulinzi wa jamii yako. Ombea ulinzi wa watoto wako. Ombea ulinzi wa kesho yako. Tangaza Psalm 91 over you. Yeye aitwaye jua akuangazie. Yeye aitwaye ngao aweze kukulinda, aweze kukuhifadhi, aweze kukutetea. We praise you, God.
even
We call you our umbrella. Tunakuita mwavuli wetu.
yes,
Tunakuita mwavuli wetu. Tuko chini ya mwamba.
my life is oh,
Tuko chini ya mwamba. Wachawi hawatatuona. Dhambi haitatuona.
nobody.
Mateso hayatatuona. God is our shield. He is our umbrella. He is our rock. He is the rock of refuge. In the name of Jesus. We can sing and say, you have done what no man can do, and you do what no man can do. Julius, you can lead us tukisema ya kwamba you have done,
You have done what no man has done.
mighty God.
You will do what no man can do.
Yes, Lord.
You have done what no man has done, and you will do what no man can do. Everybody with a soft voice, I have no
I have no other God but you.
Every creation declares, I have no.
I have no other God but you.
Everybody declares, you have done.
You have done what no man
has done, and you will do, and
You will do what no man can do.
Everybody sing, I have no,
I have no other God but you.
We believe in your power, Lord. I have no,
I have no other God but
for you have done,
You have done what no man has
Every day in my life you will do.
You will do what no man can
Thank you, Jesus. If you're there and you have not received Jesus Christ in your life, it begins there. You must come back home and you allow God to be your umbrella and to take the center stage of your life. If you're there and you want to abandon your lifestyle, which has been wicked and sinful before God, I can lead you through a short prayer And God will accept you, for he has commanded us to make this confession. And then he is going to guide you. Say after me, Lord Jesus, I acknowledge that I'm a sinner who needs forgiveness.
Lord Jesus,
I pray that you cleanse my heart and you forgive all my sin.
I pray that you cleanse and you forgive all my sins.
From today, I'll follow you.
From today, I follow you.
Amen.
Amen.
Kama umefanya hilo ombi, toka kwa hema za dhambi, tembea na Mungu, atakuwa jua kwako, atakuelekeza, atakulinda, na zaidi ya yote atakupatia uzima, na amekupatia uzima wa milele. Bwana aweze kuwabariki na kuwatenda mema. We are called Ebenezer Grace Ministry. Tuko sehemu ambayo inaitwa Baraka Molem, na tunawakaribisha pale kwa ibada zetu. Kama unakaa hayo maeneo ya Eastlands, feel free to join us anytime. Tuna midweek services from Monday to Thursday and also on Sundays. Kwa hivyo kama huendi kanisa popote pale, karibu tuabudu pamoja. Na wale ambao pia wangetaka kututembelea one day, you are welcome sana, na Mungu awatende mema. Tunashukuru kwa wote ambao wamekuwa wakishikilia hizi vipindi zetu. You have been following us up. Wengine mmekuwa mkisubscribe kwa vipindi hizi kupitia YouTube. Bwana aweze kuwatenda mema. Wengine wamekuwa wakitoa sadaka zenu, wengine wametuombea, wametu encourage. Thank you for your support. Thank you for your support. As we come to the conclusion, if you like to support the program, we are continually making an appeal. Usiulize kwa nini tunaombanga pesa kila siku, ni kwa sababu tunalipa kila siku. So every other day we need to pay for this program. And so if you help us to pay, hata unaweza kutulipia mwezi moja, unaweza kutulipia wiki moja, na ukinipigia nitakuelezea how you can become a partner and you become a blessing to us. Kwa hivyo Bwana wabariki wale wanaenda kupumzika, kulala, Bwana wapatie usiku mwema. Wale ambao pia wataenda kuwa wanaenda kazini, Bwana watetee, wasaidie na wafanye mambo mazuri. Kwa hivyo tunasema ya kwamba may the Lord bless you, may the Lord protect you. Tunaombea neema ya kibali cha Bwana. Tutamalizia kwa kuimba praises ili huyu ambaye ametutetea, ametusaidia, tuweze kumsherehekea tukimalizia kwa jina la Yesu Kristo. Shalom. Amen. Karibu praise team.
Shangilia, shangilia, shangilia.